Kitabu cha Isaya sura ya 66 mstari wa pili. Kitabu cha Isaya sura ya 66 mstari wa pili. Kitabu cha Isaya sura ya 66 mstari wa pili. Biblia inasema, maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekae asikiapo neno langu. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu mwema, ni asubuhi nyingine tena, Mungu umetupatia, umetuamsha kwa neema yako. Wako wengi waliolala hawakuweza kuamka. Yamkini tunapozungumza sasa wako mahospitalini wamelazwa. Yamkini wamepata ajali. Yamkini wameitwa na wengine wamefariki. Yamkini wako gerezani, wangetamani kuwepo kwenye ibada ya leo. Lakini kwa neema yako tu, Bwana, umetulinda na kututunza na ukaturuhusu tuwepo mahali hapa katika ibada hii. Ninakusihi mtakatifu wa watakatifu, Mungu mwenye nguvu na uweza na mamlaka, utusaidie katika kipindi hiki, dakika hizi ambazo ziko mbele yetu kwa ajili ya ujumbe wa neno lako. Nami mtumishi wako ninajikabidhi kwako, Bwana. Nitumie tu kwa kadiri upendavyo kwa ajili ya utukufu wako. Fungua masikio yetu ya ndani kabisa na ya kimwili, ili tupokee kila ambacho unatamani tukipokea asubuhi ya leo. Nikifunga kila fikra na hila mbaya zote za yule muovu Ibilisi, roho ya kuiba na kuondoa usikivu na utulivu katikati yetu, zikapate kushindwa na kunyamaza katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, teka nyara, ututumie kwa kadiri upendavyo. Kwa jina la Yesu nimeomba na hata kushukuru. Amen. Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Huwa anasema hivi, sema tu amina hata kama hutaki. Bwana Yesu asifiwe. Itikia tu amina hata kama uelewi maana yake, lakini kubali tu. Na hata kama una mapepo uko sehemu sahihi, ukisema amina yanalipuka tu na kuombea unafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Gabriel Magwega. Hilo lingine ni gumu kidogo, lakini ni Magwega. Gabriel Magwega. Ni baba wa familia. Nina mke na watoto na wajukuu kadhaa. Niko kanisa la Mennonite hapa Dar es Salaam. Mpaka asubuhi hii nimesimama hapa bado nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Maana unaweza kuwa umeokoka jana ukafikiri mpaka leo asubuhi bado utakuwa umeokoka. Huwezi kujua hapa katikati umepitia changamoto za namna gani. Namba yangu ya simu ni 0784. Usije ukanibipu utapata tu shida, sitakupigia. 0784 70 30 08. 0784 70 30 08. Na hiyo unaweza tu kama una jambo la kiroho tukasaidiana. Bwana Yesu asifiwe.
na si vinginevyo. Tumesoma kwenye kitabu cha Isaya sura ya 66 mstari wa 2, nikijaribu kuunganisha na thimu yetu tulio nayo kwamba kaa uweponi mwa Bwana uinuke ili uinue na wengine. Na jana tuliangalia waliokuwepo kipengele kimoja, ili ukae uweponi mwa Bwana, utakapoinuliwa uwe sababu ya kuwainua wengine. Tuliangalia kipengele kimoja kinasema uadilifu. Tulijaribu kuzungumza uadilifu kwenye hicho kipengele na nikakwambia vimebaki vipengele viwili. Asubuhi hii tutakwenda kujadili kipengele kimojawapo. Unapotaka kukaa uweponi mwa Bwana, tulijiuliza maswali, unakaa kaaje? Unakaa vipi kwenye huo uwepo wa Bwana? Ndipo tukaona uadilifu ni jambo mojawapo linaloweza kukusaidia ili ukae uweponi mwa Bwana. Asubuhi hii tukaja na neno moja hapa linasema, maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia. Mtu aina gani? Mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekae asikiapo neno langu. Nikaja na tafasiri ya jumla hivi. Kwa mtu huyo, kwa sifa hizo ninazozisoma kwenye kitabu cha Isaya, nimeziweka jumla jumla hivi, ili ukae uweponi mwa Bwana unahitaji kuwa na unyenyekevu. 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 Na mara nyingi huwa nawaambia watu hivi, unyenyekevu sio unyonge. Yaani ukifikiri wewe ni mnyonge alafu ukadanganya hivi, mimi ni mnyenyekevu. Wewe ni unyonge tu. Unyenyekevu sio ujinga. Yaani unakuwa zezeta zezeta hivi alafu unatudanganya hivi, mimi ni mnyenyekevu. Ah, sio kweli. Unyenyekevu, Mungu anachotaka mahali hapa, anahitaji mtu mnyenyekevu. Huyu mtu mnyenyekevu anayelisikia neno la Mungu, halafu analipokea, halafu analitii, halafu analiamini. Anapolisikia hilo neno linamfanya kunyenyekea, linamfanya kushuka. Bwana asifiwe. Tafasiri ya kwangu unyenyekevu. Ongeza na ile ya kwako itakusaidia kama utapenda. Unyenyekevu ni nini? Mimi nimejaribu hivi. Unyenyekevu ni hali ya kukubali kwamba, ni hali ile hali tunakubali kwamba pamoja na vile unavyoonekana, vile unavyoonekana ni hali unyenyekevu ni hali fulani ya kukubali kwamba pamoja na vile unavyoonekana, vile unavyomiliki, akili ulizonazo, pesa ulizonazo, mali ulizonazo na sifa nyingine zote ulizonazo, bado unakiri na kuonyesha kwa maisha yako kwamba wewe si chochote. Bwana asifiwe. Unyenyekevu ni hali. Hali ya namna gani? Unakubali vile ulivyo. Unyenyekevu, hivi nilivyo, mimi ni askofu, lakini uaskofu ni cheo. Lakini nisije nikafika mara fulani nikatembea mabega yako juu. Unataka ukifika kila sehemu watu wote wamesimama, hawataki kuzungumza, wamenyamaza, hawataki. Unafikiri kwamba namna gani? Unyenyekevu ni hali. Hiyo hali Ndio Biblia inasema katika kitabu cha Isaya, mtu wa namna hii ndiye nitakayemwangalia. Mtu gani? Anayehisi mwenyewe binafsi, hivi nilivyo, chochote nilicho nacho, mimi si chochote mbele za Mungu, mimi si chochote katika dunia hii, mimi si chochote mara popote nilipo, haijalishi nina nafasi kubwa kiasi gani, lakini unahisi mimi si chochote. Huo ndio unyenyekevu. Unahisi, na si jambo la kuigiza, sio jambo la kuambiwa, ni wewe mwenyewe unahisi. Na ukianza kuhisi vitu vya namna hiyo, uwe na hakika hivi hautakuwa na kiburi, kwa sababu kazi mojawapo ya unyenyekevu, ukishaingia kwa mtu, unyenyekevu ukishapachikwa kwa mtu, moja ya kitu kinaenda kufanyika ni kula kiburi chote kinaisha. Kwa hiyo ukiona mtu ana kiburi, unagundua tu hivi kilichompungua ni unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema itikia hata kama hujui. Unyenyekevu ni ile hali ya kuhisi. Unakaa unahisi mimi si chochote. Una watoto unasema Mungu mimi si chochote, kwa sababu kuna wababa kuna wamama wako kwenye ndoa lakini hawana mtoto, wamejitahidi, wameenda hospitali imeshindikana. Kuna wababa kuna wamama wamesoma sana, lakini ukiangalia mambo wanayofanya mpaka unasikia watu wengine wanasemaje, anafanya mambo utafikiri kama vile hajasoma. Hamjawahi kusikia? Unakuta mtu ana pesa za kutosha, vitu anavyofanya havifanani na pesa alionayo, mpaka watu wanasema yani utafikiri kama vile hana hela, mambo anayofanya hayafanani na jinsi alivyo. Nini kinatokea? Unyenyekevu ni ile hali ya kuhisi hivi nilivyo ni Mungu amenisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Ile tu kwamba uko hapa asubuhi ya leo si jambo jepesi sana ukafikiri. Baada unaweza ukajua hivi, nilipanga kuja ibadani, ndio tumekuja humo njiani tukakuta ajali asubuhi. Si swala tu kwamba nilipanga kuja ibadani. Hivi umefika hapa ni Mungu amekusaidia. Kwa hiyo unyenyekevu ni ile hali. Ndio maana Isaya anasema mtu wa namna hii ndiye nitakayemwangalia. Mtu gani? Mtu mnyenyekevu anayelisikia neno la Mungu, anatetemeka. Akisikia habari za Mungu anasema hakika mimi si chochote, vyovyote nilivyo, anapungua. Ndio maana wengi tunaombaga hivi, Mungu ninaomba nipungue ili wewe ukazidi. Mungu ninaomba nishuke ili wewe ukainuliwe. Mara nyingi watu wamependa kubeba utukufu wakafikiri ni wao. Unyenyekevu ndiyo hiyo hali. Hiyo ni maana ya kwanza. Ya pili, unajiona sio chochote. Ukijiona sio chochote kwenye dunia, utaishi kwa tahadhari. Ukijiona sio chochote, utaishi kwa heshima. Ukijiona sio chochote, hautadhurumu. Ukiona sio chochote, hautatenda mabaya. Ukijiona sio chochote kwenye dunia, utaishi. Juzi nilikuwa najaribu kuangalia, nikasikia uchungu moyoni. Nikawaza hivi, hebu fikirini watu wa Mungu, watumishi wenzangu. Niliposikia tu kwamba Dr. Ndugulile amefariki, akili yangu iliwaza vibaya sana. Sijakaa naye hivi tukazungumza, hanifahamu, ila kwa kuwa yeye ni kiongozi nilikuwa namfahamu kupitia hivyo hivyo, lakini nikahisi kitu kigumu sana moyoni. Nilichohisi ni hiki: huyu mtu juzi juzi tu, juzi kateuliwa. Nilimsikia anaongea, walikuwa namuhoji kwamba je, ataendelea kuwa mbunge wa Kigamboni? Akasema atakuwa mbunge wenu mpaka mwisho wa mwaka. Umetengewa kiti kama yeye, huja akikalia alafu unaondoka. Nilitafakari nikajikuta tu machozi yananitoka. Sina ukaribu naye kivile, lakini nikajikuta tu nalia peke yangu. Mke wangu akaja akaniuliza, unalilia nini? Nikamwambia nimemwaza Ndugulile vibaya sana. Akaniuliza, ni ndugu yako? Nikamwambia sio ndugu yangu. Alafu na mimi nikambana maswali, nikamuuliza, wewe alikuwa anafuatilia habari za Kanumba hujapata kuelewa. Siku Kanumba amefariki namkuta analia kabisa hivi, analia kabisa, analia. Alafu nikamuuliza na mimi swali hilo hilo. Nadhani alikuwa ananilipizia tu. Nikamuuliza, Kanumba ni ndugu yako?
Sasa mimi juzi akakuta analia, akaniuliza, ni ndugu yako? Nikasema sio ndugu yangu, lakini nilikuwa najaribu kuwaza maisha ya mwanadamu katika dunia, jinsi ambavyo tunatembea katika dunia, jinsi ambavyo tunaweza kuishi katika dunia, jinsi ambavyo tunaweza tukafikiri tuna mipango yetu inaendelea. Nikawaza, je, akili yake na familia yake walikuwa wamejiandaaje kwenye uteuzi huo? Halafu ghafla hujafika mahali hapo, Mungu anakatisha maisha yako, yanaishia hapo. Unaweza usielewe ukafikiri ni kitu chepesi. Tumewahi kufiwa na ndugu yetu mmoja, anasoma, amemaliza chuo kikuu sehemu fulani, amerudi nyumbani, ghafla akafa. Na ndugu yangu alikuwa amewekeza sana, ameanza kusema mtaani, alikuwa ameuza vitu na nini, amsomesha, alikuwa na akili sana ya mtoto. Halafu akaanza kuambia watu hivi, mimi umaskini bye bye. Anasema tu yule mzee. Akipita sehemu anasema mimi umaskini bye bye. Wakimuuliza anasema mtoto wangu amemaliza chuo kikuu. Halafu amemaliza, amerudi nyumbani. Ghafla mtoto akafa. Siku analia, hakuamini kama Mungu anaweza kumuua mtoto wake. Yeye akawa anafikiri kwamba nafikiri tu mmenionea. Analia siku ya msiba, mmenionea. Mwahi kusikia mtu analia kilio cha namna hiyo? Analia, mmenionea. Mmenionea. Nikasema ni uchungu na matarajio aliyokuwa ameweka ndani yake yamepotea. Biblia inasema mtu huyu ndiye atakayemwangalia. Maana ya pili ya unyenyekevu. Unyenyekevu ni kuonyesha kwamba kuna zaidi ya hivi. Kuna zaidi ya hivi. Yaani kuna zaidi ya elimu, kuna zaidi ya cheo, kuna zaidi ya mali, kuna zaidi ya pesa, kuna zaidi ya madaraka. Ni kuonyesha kwamba kuna zaidi ya hivi, zaidi ya elimu, zaidi ya cheo, zaidi ya mali, zaidi ya pesa, zaidi ya madaraka na kadhalika. Kwa hiyo unyenyekevu ni kuishi maisha halisi, sio maigizo. Bwana Yesu asifiwe. Unyenyekevu ni kuishi maisha halisi, sio maigizo. Kuna watu wanaishi maigizo, maisha yao ni ya maigizo, ni waigizaji. Ndio maana ukienda kwenye maigizo unaweza kushangaa mtu analia, lakini hamaanishi kulia. Maana yake anaishi maisha ya maigizo. Unyenyekevu ni zaidi ya maisha ya maigizo. Unaishi maisha halisi. Unajiona kwenye dunia ni Mungu tu amenisaidia, kwenye hii dunia ni Mungu tu amenijalia, chochote nilicho nacho ni Mungu tu amependa, ni neema yake tu, e Bwana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilivyopata wito nikiwa mchungaji, nilichaguliwa uchungaji mwaka 89. Huwa nahisi hivi, kipindi hicho nilikuwa nimeokoka sana kuliko leo. Ndivyo huwa nahisi mimi, ndivyo huwa nahisi hivyo kabisa, sinajifahamu. Sijajua kwa upande wa kwako, lakini mimi najifahamu. Yaani kipindi hicho huwa nahisi hivi, nilikuwa nimeokoka zaidi kuliko leo. Naangalia yale mambo niliyoyafanya, kama wangenipa kuyafanya leo, ningetafuta sababu. Nikasikia wito. Nilikuwa nachunga kanisa lina sharika kama 9 hivi, na zina Wakristo wengi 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 wengi. Alafu ghafla Mungu anakusemesha usiku umelala hivi, unatakiwa kuondoka. Nikabishana mawazo magumu sana. Walikuwa wananitunza. Unajua sisi wahubiri, ukija hapo unahubiri watu wako wengi hivi, injili inaongezeka. Ukikuta wachache inapungua. Wahubiri wanaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakusemesha hivi, unatakiwa kuondoka.
Ndio maana wanasema nilikuwa nimeokoka zaidi. Nikabishana kwenye, namwambia haiwezekani. Naondoka naenda wapi? Natakiwa uende sehemu ambako kanisa letu halijafika. Ni ngumu sana. Nikagoma mara ya kwanza, ikarudi mara ya pili, mara ya tatu. Nikaondoka mwenyewe nikaenda kwa askofu, nikamwambia askofu, nimekuja. Mimi nakwambia habari ya unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Nikaenda nikamwambia baba askofu, nimekuja. Sikumfuata ofisini, nilimfuata nyumbani. Kuta sebuleni kwake amekaa. Nikamwambia baba, nimekuja. Akasema unasemaje? Nasikia wito. Mungu ameniita, ameniambia unapaswa kuondoka hapo ulipo uende sehemu ukaanzishe huduma ambako kanisa alipo. Akaniangalia, akaniuliza uko sawa sawa? Nikamwambia niko sawa sawa, kwa sababu pale nilipokuwa pia wachungaji wengi walikuwa wanapatamani. Sasa unawezaje kutoka mazingira namna hiyo unamwambia nimesikia wito, mnipeleke sehemu ambako kanisa halijafika la kwetu? Akaniuliza uko sawa sawa? Nikamwambia niko sawa sawa. Akaniacha sebuleni, akaenda chumbani. Sijui alikuwa anaenda kufanya nini. Baadaye akarudi. Aliporudi akaniuliza, hivi ulikuwa unasemaje kweli? Nikamwambia Mungu ananisemesha kwamba napaswa kuondoka hapa nilipo niende sehemu ambako kanisa halijafika nikaanzishe kanisa. Akaniambia sawa. Akachukua karatasi akaandika barua ya mistari 5. Akasema ni wapi alipokuonyesha? Nikamwambia sijui, ila ameniambia mnaweza mkanipeleka popote. Miaka hiyo kanisa letu lilikuwa halijafika Bariadi. Akaniambia nafikiri uende Bariadi. Nikamwambia sawa. Nikaondoka. Nikaondoka asubuhi, nikapanda kwenye vigari vimeandikwa chai maharage. Wale wa zamani wanakumbuka tulikuwa vinapangwa mabenchi huku na huku mnatazamana hivi. Nikapanda hicho kichai maharage nikaenda. Hata sijui naenda kwa nani, hata sijui. Lakini Mungu amenisemesha nenda. Nikaondoka. Wananishangaa kweli kweli. Nikamwambia Mungu amenisemesha unyenyekevu. Mtu wa namna hii Biblia inasema ndiye nitakayemwangalia. Alisikia neno langu na kutetemeka. Nikaacha, nikawaaga. Tena nikawaambia msinifanyie sherehe ya kuniaga. Mimi naenda. Nikaenda, nafika jioni sijui nafikia kwa nani. Naanzaje? Lakini nasema ikiwa Mungu umesema, mimi nimetii cha kwako. Ndio nikafika jioni jioni, hata sijui naenda wapi. Nikafika stendi hapa, ilikuwa haijakuwepo Bariadi miaka hiyo, magari yanasimama barabarani. Nikauliza kijana mmoja ana brush viatu, nikamwambia I say, hapa jirani unamfahamu Mkristo yoyote wa KKT, wa Anglikana, wa Moravian, wa AIC, maeneo haya jirani? Nikisema akinipa tu naenda kwake. Maana hata hela sikupewa. Sikupewa hata hela ya kulala guest, sikupewa. Unaonekana kama kichaa fulani hivi. Akaniambiaje, ukiingia hiyo hoteli, mwenye hoteli ni mzee wa kanisa ya AIC. Nikaenda. Nikafika hapo nikapitiliza, wakafikiri wamepata mteja. Mimi nikapitiliza nikaenda mpaka pale counter, nikasema, I say, habari yako nzuri. Mwenye hoteli yuko wapi? Akaniambia unasemaje? Namtaka mwenye hoteli, ni wewe au ni wengine? Akaniambia hapo ni saa 12 jioni. Anasema bosi huwa anakuja saa 2:30 usiku. Nikamwambia nawezaje kuongea naye? Simu zilikuwa hazijaja hizi mnazochezea sasa hivi. Kulikuwa na zile za zamani unafanya hivi kidole, fanya hivi. Akakoroga hiyo simu akampigia. Yule bwana ananiuliza hivi, unanifahamu? Nikamwambia sikufahamu. Sasa unifahamu unawezaje kuwa mgeni wangu? Nikasema hata mimi sijui. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi namwambia mimi sijui pia, unifahamu na mimi sikufahamu. Sasa imekuwa kuwaje? Nikamwambia hayo maswali baba, tungeonana ingekuwa vizuri. Akasema basi mimi nitakuja hapo saa 2:30 usiku. Ni saa 12 ujala inaelekea usiku. Sasa unawaza hivi, akija saa 2:30 akakukataa, unaenda wapi? Nikachukua kakiti nikakaa hapo. Nimekaa kidogo, mhudumu yule anakuja ananiambia, baba unatumia chakula gani? Mfukoni hela haimo. Nikamwambia asante, asante sana, asante, Mungu akubariki, Mungu akubariki sana. Akasema bosi kasema ukute unakula Wakati anakuja nikasema, Mungu nisaidie. Sitafanya makosa. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema Mungu nisaidie, hapa sijivungi. Nikamuuliza, na mimi sasa kuna chakula gani? Akanitajia. Nikasema hapa acha nile kisawasawa ili akija tukashindana, tatizo la kwanza nimesha solve. Bwana Yesu asifiwe. Si unajua nimesha kula sasa, hata kama ni kulala sitalala popote. Nikapiga nikapiga. Baadaye wakati naendelea kula nikaona jamaa mmoja anapita hapo na wateja wengine wanakula, akasema habari zenu, tukaitikia nzuri. Mimi sijui kama ndiye mwenyewe. Nikasikia namuuliza counter pale, mgeni wangu yuko wapi? Nikafikiri ndiye mwenyewe. Nikamtazama, akaambia yule pale, akaja. Nikamwambia mimi. Tukakaa hapo, na kwa sababu amesharuhusu nikaongeza na maziwa mtindi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka kuambia kitu gani? Unyenyekevu ni ile hali ya kuhisi we mwenyewe binafsi, hivi nilivyo mimi si chochote mbele za Bwana. Hivi nilivyo mimi si chochote, heshima nilionayo mimi si chochote. Ukifika hapo naona hapa juu yuko mtu mwingine, hapa juu yuko mtu mwingine anayetunza maisha yangu, hapa juu yuko mtu mwingine aliyeshikilia uhai wangu, hapa juu yuko mtu mwingine anayehesabu siku zangu, hapa juu yuko mtu mwingine anayenilinda, hapa juu ndio Bwana anakutunza, unasafiri, unaamka salama. Unafikiri wewe ni mjanja sana, yuko mtu mwingine. Unahisi ukiwa kwenye basi, ukiwa mnyenyekevu, hauwezi ukakaa kwenye basi kienyeji. Ukikaa kwenye gari ukiwa mnyenyekevu, hata kama ni luxury kiasi gani, utasema Mungu, hili basi mtumishi wako amekaa, naomba Mungu ulifunike kwa damu ya Yesu, unipeleke salama. Huo ndio unyenyekevu. Ukipanda kwenye ndege, si tu kwamba inaenda spidi, lakini ukiingia kwenye ile ndege, unyenyekevu, unamwambia Mungu, mtumishi wako nimeingia kwenye hii ndege, ninaiweka chini yako, mlinde rubani anayeendesha, tusaidie Mungu tunapopita huko mawinguni, Mungu utufunike. Hautaenda kienyeji. Unyenyekevu, ukifaulu mitihani hautacheka wenzako kwamba mimi nina akili sana. Hapana, utasema Mungu, mimi si chochote, na kushukuru tu Mungu kwa nafasi ulionipa. Mmechaguliwa viongozi hapa leo. Unyenyekevu, msije mkabeba mabega mkasema sisi ni bora kuliko wengine ambao hawajachaguliwa. Sikiliza, ukishachaguliwa unashuka chini, unasema Mungu, pamoja na kwamba mimi nimechaguliwa kwa mwenyekiti wa kamati fulani, Mungu mimi si chochote, yawezekana fulani angefaa zaidi kuliko mimi. Bwana Yesu asifiwe. Yule ndugu akaja akaniuliza, ananiangalia, na nilikuwa nimevaa kiajabu ajabu hivi miaka hiyo, kiatu kimepauka, kwa naongoza kanisa la kijijini, kakoti kenyewe kamepauka. Jamani, naona ananiangalia kwanza kwenye miguu mpaka kwenye kichwa. Akaniambia, umewahi kuniona? Nikamwambia hakuna. Umefikaje? Nimemuuliza huyo kijana na brush viatu pale nje. Umemuulizaje? Nikamwambia nimemuuliza hivi, hapa jirani kuna Mkristo yoyote unayemfahamu wa AIC, Anglikana, KKT au Moravian? Hayo ndio makanisa ya CCT. Akanisotea kwako kwamba wewe unasali AIC. Akaniambia mimi ni mtunza hazina wa kanisa la AIC. Na siku hiyo ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Halafu tukaongea, nikaona nimeingia moyoni mwake ghafla. Nikasikia anamuita yule kijana anayehudumia. Alikuwa na hoteli na guest hapo hapo. Anamuuliza, "Aro, chumba fulani, tafuta chumba kizuri, mtumishi wa Mungu aje akae humo ndani." Akaja akamwambia, nimepata hicho hapana, hicho hakimfai. Nikasema asante Yesu. Halafu nikasikia bosi anamuuliza, na chumba namba fulani kwani kina mtu? Sasa ngoja nikaangalie. Aliporudi hakina mtu bosi. Sema hicho ndio kinamfaa mchungaji. Roho nasema asante Yesu. Akaniambia utakaa hapa, unafanya mambo yako yote, utakula hapo hotelini chakula unachotaka, utalala hapa, hakuna mtu atakudai mpaka hapo utakapokuwa umefikiria mambo yako yamekaaje. Nikasema Mungu, ninakubariki, ninakutukuza, unastahili peke yako, lakini usije ukaondoka na wewe kesho ukasema askofu alisema. Utalala nje.
Make ni rahisi tu kuiga kwamba askofu alituambia, na ukatoka hapa kichwa kichwa, ngoja niende Geita. Utarara nje. Dunia imeharibika siku hizi, watu hawaaminiki. Bwana Yesu asifiwe. Ni yule anayesikia neno la Mungu alafu anatetemeka. Huyo mtu ndiye atakayemwangalia. Nikakaa huko. Bwana asifiwe. Alafu Jumapili akaniambia, unaweza kwenda kanisani kwetu? Nikamwambia ndio. Tukaenda naye. Akanipitia asubuhi tukaenda AIC. Huyu jamaa anafahamu mchungaji Marale. Fika hapo mchungaji Marale naye ananiangalia nilivyokuwa naonekana, akaniuliza swali, unaweza kuhubiri? Nikanyamaza, sikujibu. Akaniuliza, nakuuliza mchungaji, unaweza kuhubiri? Nikamwambia sijui. Akasema sasa hapa tuna ibada mbili. Ibada ya kwanza nitakupa uhubiri hiyo kwa sababu inakuwa na watu wachache. Nitakupa uhubiri hiyo kwa sababu ina watu wachache. Ila ibada ya pili inaanza saa 4. Humo ndani ina mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, sijui na mkurugenzi, sijui na nani. Kataja taja vyeo vikubwa vikubwa kweli. Akasema hiyo nitahubiri mwenyewe. Akasema sawa, hamna shida. Nikaenda nikahubiri ibada ya kwanza. Nilipomaliza ibada ya kwanza, wana utaratibu, mkimaliza ibada ya kwanza mnaenda kunywa chai ili muende ibada ya pili. Nilipokuwa kwenye chai, na mimi najua kazi yangu imeisha, nimehubiri ibada ya watu wachache. Na nilihubiri ya wachache, nikamwambia Mungu nisaidie nihubiri ibada ya watu wachache niliyopangiwa. Nilipohubiri ibada ya watu wachache, tuko kwenye chai, nikasikia mchungaji anasemaje? Nafikiri Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri uhubiri tu na ibada ya pili. Nikasema asante Yesu. Nikamwambia Mungu nisaidie. Saidie tu. Nilifaa kuhubiri ibada ya kwanza, ndio ilikuwa saizi yangu. Sasa nimepewa ya pili. Nipe kibali. Niliombeaga chooni pia siku hiyo, maana nisingeweza kuomba mbele ya mchungaji hapo. Nilijifanya kama vile nataka kwenda kujisaidia, nikaenda chooni. Fika chooni nikamwambia Mungu nisaidie, mimi si chochote, naomba nishuke. Saizi yangu ilikuwa ibada ya watu wachache, lakini kiongozi ameona naweza kuhubiri na hii, nisaidie Mungu, niwezeshe. Nikahubiri na ibada ya pili. Nilipomaliza kuhubiri ibada ya pili, akasema kuanzia leo wewe umekuwa rafiki yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni ile hali, ni kuishi maisha halisi, sio maigizo, na kufanya watu wengine wajue kama si Mungu wewe si chochote. Sasa unyenyekevu unaondoa mambo yafuatayo. Nataka kumaliza, tuombe. Unyenyekevu unaondoa mambo yafuatayo. La kwanza, unyenyekevu huondoa kiburi. Ondoa kiburi. Unyenyekevu huondoa kiburi. Unyenyekevu huondoa majivuno. Na kwenye majivuno watu wengine wanafikiriga hivi, nisipofanya mimi hakifanyiki chochote, nisipokuwepo mimi pale mambo hayaendi. Hicho ni kiburi, ni majivuno. Unyenyekevu unaondoa kiburi. Unyenyekevu unaondoa majivuno. Bwana Yesu asifiwe. Niliwahi kuongoza sehemu fulani, wakaniambia hivi, nimepingana na wazee wa kanisa walevi. Ni mlevi, halafu anataka uzee wa kanisa. Nikamwambia hapana, ushuhuda utakuwa mgumu sana. Nikamwambia unataka uzee wa kanisa? Akasema ndio. Acha ulevi. Hataki kuacha ulevi, analewa kweli kweli, sio kwamba anakunywa. Kuna tofauti kati ya kunywa na kulewa. Unaweza kuwa unashindana na watu wengine ni wanywaji tu. Unapiga kelele we, hata saa nyingine wananywa nyumbani, wewe unapiga misuli tu ya kazi gani? Kuna wanywaji lakini kuna walevi. Sasa yeye jamaa alikuwa mlevi, sio mnywaji.
Anataka uzee wa kanisa. Akaniambia hivi. Anyway, nilipofika alininunulia kitanda na godoro zuri. Akanibariki, sikumuomba. Akasema nasikia kukununulia kitanda na godoro. Akamwambia asante, Mungu akusaidie. Akanunua akaleta. Sasa anataka uzee wa kanisa, nikamnyima. Akaja kuchukua godoro na kitanda. Alafu unajua amekuja kuchukua saa ngapi? Amekuja saa 1 kasoro jioni. Sasa mimi sikuwepo nyumbani, naingia nakuta ametuma kijana na kwama pale. Mke wangu anajaribu kuongea na yule kijana aliyetumwa. Si ungemwambia basi aache tulale. Alafu kesho asubuhi uje uchukue. Sasa ameniambia niende nacho leo leo. Sasa mimi naingia hivi namuuliza, kuna nini? Anasema huyu ametumwa na fulani, simtaji jina. Ameijia kitanda na godoro. Nikasema, ulikuwa unasemaje? Nilikuwa namuomba kwamba tuache tulale leo mpaka asubuhi. Nikamwambia hapana. Kitanda alileta yeye, godoro alileta yeye, hakuna aliyemuomba, ameamua kuijia, shida iko wapi? Nikamuuliza swali mkango, kwani akija kuchukua kesho asubuhi utafanyaje? Kufika jioni utalala wapi? Nikamwambia mimi nafikiria. Nikamwambia kijana njoo nikusaidie kufungua kitanda. Kaingia ndani, huo ndio unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Nikaingia ndani kwa furaha, kamsaidia kufungua kitanda na godoro, nikamsaidia na kupakia kwenye kwama lake lile, akapakia. Nikamwambia mpelekee kwa amani. Mke wangu ananiuliza tutalala wapi? Nikamwambia hivi, kulikuwa na boksi kubwa hivi la nguo. Nikatoa nguo nikamwaga chini, nikalichana hivi. Afu nikalitandika hapo chini. Nikamwambia wewe kashuka hapo. Tukalala. Tulipoamka asubuhi nikamwambia waliolala kwenye kitanda na sisi tuliolala kwenye boksi, masaa ya kuamka ni yale yale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alafu asubuhi nikaenda kumtembelea kuona kama kitanda kilifika. Sikumjengea bifu. Nikaenda kumwambia nakushukuru sana ndugu yangu kwa sababu ulitusaidia kitanda tukalala kwa siku hizo ambazo Mungu alipenda. Mungu akubariki akuongezee. Mungu akulinda akuinue. Na sasa unamwambia hivyo, anakutazama kama vile haelewi. Lakini mimi namwambia Mungu akubariki, akutunze. Hii ni sadaka uliachilia. Na imefika hatua sadaka yako imeondoka. Mungu akubariki sana. Tulipomaliza kuongea naye, alikuwa mtoaji sana. Tulipomaliza kuongea naye ananiambia mchungaji nikusindikize, nikamwambia ndio. Akanisindikiza tukafika sehemu kuna bucha, akanunua nyama kilo 2 akanipa. Aliyechukua kitanda kanunulia nyama kilo 2. Nikarudi na nyama nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni rafiki yangu mpaka leo. Bwana asifiwe. Ni rafiki yangu. Huo ndio unyenyekevu. Wengine ningesema hili jamaa baya sana. Shida sio hiyo. Unyenyekevu unaondoa kiburi, unaondoa majivuno, unaondoa majigambo, unaondoa kutokutenda haki. Kuna kiwango ambacho Mungu hata kuinua mpaka apime kwanza kiwango chako cha unyenyekevu wako. Kuna kiwango Mungu hata kuinua. Kuna kiwango Mungu hata kuinua mpaka apime kwanza kiwango cha unyenyekevu wako. Katika kitabu cha Mwanzo, nataka nimalize hapo tuombe. Mwanzo sura 22. 22. Mwanzo 22 mstari wa kwanza na wa tatu. Biblia inasema hivi. Sikiliza. Mwanzo 22. Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, "E Ibrahimu," naye akasema, mimi hapa. Akasema, mchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmoja wapo nitakao kuambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanaye, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa, akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Bwana asifiwe.
Ibrahim anaambiwa hivi, mchukue mwanao. Unyenyekevu uliokuwepo ndani ya Ibrahimu halikuwa jambo jepesi. Wasomaji wa Biblia mnajua wakati Ibrahimu anamzaa Isaka, Biblia inatuonyesha Ibrahimu alikuwa na miaka 100, Sara akiwa na miaka 90. Kibaiolojia inagoma kuzaa. Hata ungewachukua leo, uchukue mzee wa miaka 100 na mama bibi wa miaka 90, wafungie kwenye chumba, hawatoki na mtoto. Mimi nakwambia jaribu tu, siwapo mwatafute mwafungie humo ndani. Hawatatoka na mtoto. Kibaiolojia inagoma, haikubaliki. Lakini katika mazingira ya namna hii Mungu anamtokea Ibrahim, anamwambia, anampa mtoto. Ndio maana unaona hata Sara wakati anaambiwa una mimba, ilikuwa kitu cha ajabu sana. Biblia inatuambia alicheka, maana alijua kwenye akili ya kawaida haiwezekani. Katika mazingira ya namna hiyo, halafu Mungu anakuja anakuambia hivi, Ibrahim, kamtoe huyo mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mama yangu yupo mpaka leo. Ananipenda kuliko. Hataki kusikia hata nikiugua malaria shida. Yaani ananipenda kweli kweli mama yangu, ananipenda kuliko. Msiopendwa na mama zenu pole. Ananipenda kweli mama yangu sana. Akuuliza tu mke wangu, nilikuwa naitwa mchungaji, sasa yeye alikuwa anaita mchungaji, hajawahi kuniita jina langu. Mchunga yupo? Mbona hajaamka? Uwe na hakika atakuja tu chumbani. Atakuja. Hujaamka kwa nini? Unaumwa? Naambia hapana mama, nipo tu. Unaumwa. Hebu inuka nikuone kwanza. Utainuka. Kwa saa nyingine hata kama naumwa, namwambia mke wangu usimwambie mama kama naumwa. Niliwahi kuugua nikarazwa kama nilivyowaambia kipindi kile. Mamangu alikonda saa hiyo hiyo. Utafikiri yeye ndiye mgonjwa kuliko mimi. Sasa huwa napiga picha kwa Ibrahimu na Sara. Katika mazingira ya namna hiyo Mungu anamtokea anamwambia kamtoe mtoto wako sadaka ya kuteketezwa. Ibrahimu naye anambeba anaenda. Ukisoma Biblia unagundua wakiwa njiani, Kiswahili cha mjini, machale alimcheza Isaka. Yalimcheza wakiwa njiani, machale alimcheza. Unasema kwa sababu gani? Alimuulizaga swali hivi, baba, hivi tunaenda huko kutoa sadaka ya kuteketezwa. Kuteketezwa. Anamuuliza hivi, baba, kuni tunazo na kisu tunacho, inawezekana na moto wanao na kamba wanayo. Halafu anamuuliza, je, huyo mwana kondoo yuko wapi? Si ni machale alimcheza. Alafu Ibrahimu anamjibu hivi. Sijui alikuwa na uhakika gani. Anamwambia hivi, Bwana atajitwalia. Huwa nasoma hapo, nafika hapo nakaa natulia. Nafikiri pia wakati anajibu hilo swali lilikuwa gumu sana kwake. Lakini natafuta kufikiri hivi, ukikaa uweponi mwa Bwana utakapoinuka utauinua na wengine. Anasema Bwana atajitwalia. Ana uhakika gani? Kama angekuwa anajua hivyo, kwa nini alifika akamkamata? Kwa nini asingefika tu akamwambia Mungu, naomba nimefika hapa mtumishi wako, lete sadaka mtoto wangu abaki. Biblia inaniambia kabisa alikamkamata Isaka mtoto wake, akamfunga mikono na miguu, akanyosha kisu amchinje. Ndipo sasa sikiliza neno linalokuja. Mungu anasema sasa ninajua. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, naomba unisikilize hapo. Anamwambia sasa ninajua kwa kuwa hukunizuilia mwanao. Kuna namna unaweza kukaa kanisani miaka nenda rudi, Mungu anakuona tu. Unakumbana na changamoto magumu, Mungu anakuona. Lakini unafika mahali fulani unapoachilia sadaka fulani, Mungu anakuja kwako, sasa ninajua kwa kuwa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijajua ni kwa kiasi gani mnawatunza watumishi wenu. Mimi sijui. Mnaweza kuwa mnawatunza kwa jumla jumla. Sikiliza. Saa nyingine msikilize maelekezo.
Mtu mzuri, Mkristo mzuri, mnyenyekevu, anayekaa uweponi mwa Bwana anasikia maelekezo. Kaa chini, sikiliza maelekezo. Nimesikia hapa mnasema leo mnatunza watumishi. Sikiliza maelekezo, usifanye kwa sababu unataka kufanya. Kaa chini, mwambie Mungu, nimesikia kuna sadaka ya watumishi, ninaomba maelekezo ya kwako. Kuna kitu Mungu anaweza akakubebesha kuliko hicho ulichopanga siku ya leo. Na ukifika mahali hapo ndipo Mungu anasema sasa ninajua. Bwana Yesu asifiwe. Nani amekwazika? Kuna namna ambavyo unatakiwa ukae uweponi mwa Bwana, sikiliza maelekezo, usitoe tu kwa sababu unataka kutoa. Mwambie Mungu, nimekuja ibadani leo, nimesikia kuna sadaka, nimesikia kuna kutunza watumishi. Mungu, naomba maelekezo, nipe maelekezo yako. Mwambie Mungu akupe. Akikupa maelekezo, saa nyingine Mungu anaweza kukuelekeza kitu kigumu sana. Ukiangalia thamani ya hicho kitu, ukaangalia na huyo unayempelekea, sio ndugu yako, sio jamaa yako, sio wa kabila lako, yamkini sio wa dini yako, yamkini umpendi, lakini Mungu akaweka maelekezo kwamba fanya hiki. Sikiliza maelekezo. Jana nilikuwa nawachekesha hao. Nilipofika nyumbani nilimsimulia mke wangu, anajua mchungaji uwe na amani. Nilimwambia ule mfano, nilimwambia anaujua, huwa tunaongea anacheka. Saa nyingine anasema wewe unaniacha acha. Mimi sikuachi. Niliwaambia jana hapa tulienda kuhudumu sehemu tukapewa 400,000 hivi. Pindi hicho kwangu ni nyingi kweli, 400,000. Tukatoka hapa tunashukuru mke wangu, tuko kwenye gari wawili. Oh, haleluya, tumemwona Bwana. Unaenda kulala asubuhi, mtu anakuja anagonga, mama mjane, ko ko ko. Mtoto wangu anafukuzwa chuo. Nimekuja munisaidie 400,000. Halafu mke wangu nikasikia anamwambia wazi wazi kabisa, hatuna kitu kabisa, yani tungekuwa nayo tungekusaidia. Nikaisikia hiyo ni ya kwangu, hiyo ni ya kwangu moyoni. Nikatoka kitandani nikamfuata yule mama, kamsalimia. Bwana asifiwe. Sio wa dini yetu. Bwana asifiwe. Amina. Baba mchungaji, nimekuja kwako. Ehe, ulikuwa unasemaje? Mtoto wangu anafukuzwa chuo kabisa. Baba, nilikuwa naomba tu mniazime, nikipata nitawarudishia. Akajieleza mambo mengi. Mimi nikasema right, angenyamaza tu mimi nifanye uamuzi haraka haraka. Nikamwacha hapo nikarudi, nikamwambia mama, tunayo. Tunayo. Mke wangu ananiangalia, nikamwambia tunayo mama, tunayo. Nikarudi chumbani, ilikuwa kwenye pochi yake, yeye ndiye alipokea akaweka kwenye pochi. Nikafika nikafungua zipu chwa, nikabeba kwenye ile ile bahasha waliotupea. Nikafika nikamwambia mama, hii pesa ni ya kwako. Nafikiri Mungu aliipitisha mikononi mwetu, lakini haikuwa ya kwetu. Ilikuwa na kazi ya kwako. Nikamwambia chukua, sio ya kurudisha. Peleka mtoto aende shule. Haiwezekani sisi tulipewa 400,000 tukaingia usiku. Wewe unakuja asubuhi unataka 400,000, kana kwamba tulikuwa na wewe kwenye mkutano. Hii ikawa shida saa hiyo hiyo kwenye nyumba yangu. Shida, shida kubwa sana. Ashukuriwe Mungu, kufika saa 5 Mungu akatuinulia mtu mwingine akaleta fungu la 10. Lilikuwa kubwa kidogo. Una unyenyekevu? Si unaweza kusema sina, kumbe unazo. Mara ngapi mmesema kanisani hamna hela wakati mnazo mfukoni? Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kusimama? Oh. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unyenyekevu ndicho Mungu anachotuhitaji tukae uweponi mwake, ili ukiinuka wainue na wengine. Ukikubali kusikiliza, unyenyekevu ni ile hali ya kuhisi hivi nilivyo si kwa ajili yangu, si mimi. Huo mfano wanaupenda sana kwa sababu yamkini tusingetoa 400,000 zile siku ile, hizi zilizokuja nyingi tusingezipata. Huwa nawaza kufikiri Ibrahimu asingekubali kumkamata Isaka akamhurumia, asingepata kondoo. Unyenyekevu ni hali ya kuhisi hivi nilivyo sio mimi, ni Mungu tu amenisaidia. Ukihisi hivyo utaona kitu Mungu anakufanyia. Funika macho yako nimshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu, sauti ya mwanadamu mwenye dhambi imekoma, lakini sauti yako ya Roho Mtakatifu iendelee kusema. Wewe ni Mungu ambaye sisi maisha yetu yako mikononi mwako. Tusaidie e Bwana, tuumbie unyenyekevu ndani yetu. Saa nyingine tumekufanyia kiburi wewe Mungu wetu, hata pale ulipotusemesha hatukusikia. Tusamehe, tuhurumie, tutakase. Tunajikabidhi mikononi mwako asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya huyu ambaye uko ukizungumza naye e Bwana. Mjalie kupiga hatua kusogea kwako. Na kiburi kimewaponza wengi kweli. Majivuno yamekula watu wengi sana. Kutokutenda haki kumemaliza watu wengi sana. Tufanye kukusikia e Bwana. Tufanye kushuka, ili wewe unapoinuliwa sisi tukapate kupungua. Imeandikwa, ulipoinuliwa juu juu ya msalaba uliwavuta wengi kwako. Na hata leo Mungu tunaomba ukainuke mwenyewe. Uinuliwe juu e Mungu kwenye ofisi zetu. Uinuliwe juu kwenye biashara zetu. Uinuliwe juu kwenye majumba yetu. Uinuliwe juu kwenye mitaa tunayotoka. Uinuliwe juu kwenye hizo familia ambazo Mungu tunatoka. Ninakutukuza peke yako mfalme wa falme. Hata nami ninaomba kushuka kile ninapoitwa leo, ili wewe ukazidi, mimi nipungue.